Langu mimi Debora, nifanye nini au niwe na sifa zipi za kuolewa?
Mhm. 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 Mhm.
Sijui na Msukuma, sijui na Mhaya, sijui na Muha.
Wacha we.
Eh.
Nifanye nini au niwe na sifa zipi ili ni
Mm. Kwa hiyo kwa mwanamke tu nafikiri tutazungumzia pia na kwa upande wa mwanaume
yes, wa pili wa mwanaume.
Wa wanaume.
pia, nao wanapaswa kuwa kuna sifa.
Mm, kabisa. Kabisa kabisa.
Tena sifa nyingi zitawahusu wanaume.
Mm.
Mimi huwa nasema na mabinti kwamba binti unataka kuolewa, kuna kutamani kuolewa na kuna kujiandaa kuolewa. Ni
Okay.
Mm.
vitu viwili tofauti. Unaweza kuwa unatamani kuolewa but you're not prepared, hujajiandaa kuolewa.
Huh. Mm.
Umenielewa? Ila mtu anatakiwa kujiandaa kuolewa. Umenielewa? Ukijua kwamba ninataka nikiolewa nitakuwa mama wa watoto, nitakuwa mke wa bwana wangu, si ndio? Kuna kuwajibika. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo nitaacha ambavyo nilivizoea, kuna muda ambao nitapaswa nitumie kwa familia yangu, si ndio? Na the issue anasema hivi, badala ya kuhangaika hata kuzunguka kwenda kwenye maombi maalum ya kuombewa, kuondoa pepo la kutoolewa, sijui yaani shida zote hizi kwa mwanamke zilipaswa zisiwepo kabisa. Kwa nini? Kwa sababu mwanamke namtaka nimfananishe kidogo, I'm sorry kama lugha itakuwa ngumu au mbaya, nimfananishe na bidhaa ambayo iko dukani. Bidhaa ikiwa bora, mnunuzi atakuja. Umeelewa? Na bidhaa bora inahitajiwa. Umeelewa?
Okay.
Kwa hiyo mimi naamini mwanamke akiwa mwenye sifa zake anajitambua. Kwanza mwanamke ajue mimi nina potential zipi.
Mm-hmm.
Kama nina potential hizi, ninafaa. Maneno ya Mungu anasema kwamba mke ni msaidizi.
Mm.
Mimi natakiwa nimsaidie mwanaume wa aina gani?
Mm-hmm.
Umenielewa? Akijitambua akawa na tabia njema, ana sifa zote kwamba hata watu wakimtazama wanasema da, Debora anafaa kuwa mke. Umenielewa? Ushaona yani mtu anakaa anasema ya yani yule mtoto anafaa.
Wife material.
Wakuta mzee anasema kabisa yani kijana atakayeoa yule binti, si atakuwa amepata mke. Kwa hiyo binti anatakiwa kurelax. Yaani relax kabisa, endelea na shughuli zako.
Okay.
Kama ni kusoma endelea kusoma, kama ni kufanya kazi endelea kufanya kazi, relax. Hakikisha tu ni bidhaa bora.
No.
Usihangaike na kufake maisha, usihangaike na michina, usihangaike na nini. Maana siku hizi mambo ni mengi. Unakuta mtu amefake, uso sio wa kwake, rangi sio yake, shape sio ya kwake, yani tabia sio yake.
Be natural.
Tutarudi kule kule, be natural, be you, lakini be of a good character.
Mm.
Umeelewa? Uwe na tabia njema, ambayo yani, umenielewa?
Mm.
Hiyo ndio cha msingi.
Ya.
Umenielewa? Lakini hapo hapo tunaongezea, mtu anaweza kujiuliza tabia nzuri ni zipi? Wanawake wengi siku hizi anapokaribia kuolewa wana mitazamo mibaya sana juu ya wanaume au juu ya maisha. Huwa namfananisha na mwanamke aliyevaa magwanda ya kiaskari. Umenielewa? Anaingia kwenye ndoa lakini ana hali ya kujihami, yani yupo kivita zaidi.
Kivita.
Au amejiandaa kuhudumiwa sana. Anasahau kwamba yeye anaenda kumsaidia mtu. The same applies hata kwa mwanaume. Anaweza kama amejiandaa kuhudumiwa sana kupita kiasi kwamba unaenda kuoa mtumwa. Mwisho wa siku anajiingiza kwenye majanga. Umeelewa? Lakini mke mwajibikaji anaanza kuwa na mtazamo sahihi akiwa binti. Anajua mimi kama mke nikiolewa nitakuwa na wajibu 1 2 3. Kwa hiyo anajiandaa kutoa huduma, anajiandaa kuwajibika. Hajiandai kwenye mapambano. Ndoa ni nzuri. Umenielewa? Ndoa ni nzuri wala hakuna kitu kigumu, ila tu kinahitaji tu ufahamu mzuri. Binti ana ufahamu mzuri, anajiandaa vizuri, anaacha kujihami, anajua ajifunze pia na tabia zinazowakera wanaume.
Mm.
Wewe ni binti unajiandaa kuolewa, una tabia ya ubishi, ni mkali, unapanda, una hasira, ndoa itakushinda tu. Au una tabia hutaki kutawaliwa. Anasema mwanamke unataka kuolewa, jiandae kutawaliwa. Hakuna mwanaume ambaye anataka kutawaliwa, na akikubali kutawaliwa amekubali kwa muda au ana mpango wa kukuacha. Umeelewa? Hakuna mwanaume wa ndio maana unakuta mwanaume anapenda aheshimike kwa sababu yeye awe mtawala. Kwa hiyo kama mwanamke hajajiandaa kutawaliwa, ataona anaonewa. Lakini aliyejiandaa kutumika kwamba mimi ni mke naenda kumtumikia mume wangu kwa upendo. Umeelewa? Na hata mume anakuta huyu mwanamke mbona yuko mwanana, hawezi hata kumuonea.
Shida inakuja pale yanapoanza mitazamo mibaya na mambo mengine mengi, au unakuta mwingine amefundishwa vibaya kutokana na malezi mabaya, bahati mbaya alikolelewa kwamba huwezi kuwa na mwanaume mmoja.
Mm.
Kwa hiyo anajiandaa vibaya. Kumbe akijiandaa kwa akilini anajua ndoa ni kitu kizuri, lakini ndoa kuna kuwajibika. Napaswa kujiandaa mimi kama binti, nitakuwa na watoto, nitakuwa mama, jamii itanitazama, wakwe zangu watanitazama, napaswa niwaje. Umenielewa? In case baba amepoteza mwelekeo, mimi nabaki kuwa kiongozi wa familia. Watoto nitawaendeshaje? Je, ninaweza kuwalea katika misingi wakapata elimu bora? Naweza kuwalea katika misingi wakawa na imani nzuri ya Mungu, wakakua kiafya njema? Umenielewa? Kwa hiyo ni maandalizi ya kimsingi.
Mm.
Lakini twende tuzungumzie pia na kwa upande wa mwanaume, kwa sababu huku pia mwanaume ndio anayechukua hatua ya kwenda kulipa mahari, kutoa posa, kulipa mahari na kuoa, si ndio?
Yeah. Mm.
Kwa hiyo I presume huyu ndio mwenye majukumu mazito zaidi. Kuna msemo unasema hivi kwamba tangu siku ya kwanza mwanaume alipolishwa na mwanamke pale bustani ya Eden ndipo matatizo yalipoanzia.
Mm.
Kwa hiyo mwanaume sifa ya kwanza lazima awe na uwezo wa kutunza familia, ana uwezo wa kujitegemea kiuchumi, umenielewa?
Mm. Sawa sawa. Mm.
Ana access, sio unakula milo miwili afu unataka kuoa.
Sawa sawa.
Maana mnakula mlo mmoja, unakula milo mitatu unataka kuzaa mtoto. Mtoto anakula nini? Akisha mna access, yani unajimudu. Unaweza kula, una uhakika mipango yako inaenda vizuri, kama ni kazi, ni biashara, ni whatever you are doing. Una kipato chako binafsi, sio cha kuungaunga. Usioe kama una kipato cha kuungaunga. Stabilize.
Mm.
Umenielewa? Stabilize.
Mm.
Usikimbilie haya mambo yapo, si ndio?
Mm.
Lakini sifa ya pili pia uwezo wa kufanya maamuzi binafsi. Unajua kuna mwingine ameoa, lakini ili afanye maamuzi kwa ndoa yake lazima aulize baba anasemaje au mama.
Mama.
Umeelewa? Na this is the problem. Hata Biblia inasema utawaacha wazazi wako. Ijapokuwa wanawake ndio huwa wanachelewa sana kuwaacha wazazi. Mume wangu anataka kufanya hivi hivi, kweli iko hivi. Wanasahau. Na wazazi wapumbavu huwa wanabaki kutoa maamuzi kwa watoto wao. Umeelewa?
Mm. Yeah.
Lakini mzazi mwenye akili timamu anaambia, jamani, nyinyi mshakuwa watu wazima, mna familia yenu, it is independent. Wekeni mipango yenu wenyewe.
Mm.
Endesheni maisha vile mnavyotaka, sisi tunabaki kama washauri tu. Kwa hiyo lazima muwe mna uwezo wa kujisimamia kwenye maamuzi. Unajua mimi kama baba, mimi kama kichwa cha familia nimesema hivi. Sio by command, but wewe ndio msemaji wa mwisho. Hakuna sehemu ambayo haina uongozi. Ikikosekana uongozi ni vurugu. Ndio maana mke anatakiwa hata kama yeye ni mshauri mzuri nini, lakini kuna time anatakiwa asikilize tu mume wangu anasemaje kama kiongozi wa familia. Upo hapo. Kwa hiyo that is very important. Lakini pia tunasema haya yote ni yanahitajika. Sifa nyingine ni ukomavu.
Mm.
Ukomavu ni kuacha mambo ya kitoto.
Mm.
Yaani unaweza kuwa na miaka 35, 40, lakini ukuta mtu ana mambo ya kitoto. Sasa huyu mimi sidhani kama ana sifa ya kuoa, hata kama umri unaruhusu. Kwa sababu anaweza kama mke wake anaumwa, yeye anaendelea na starehe zake.
Mm.
The same applies hata kwa binti.
Mm.
Bado anapenda mambo ya starehe, yani vile vitu vya kitotototo unapaswa kuacha.
Mm. Yes.
Umenielewa eh? Bado una hang around na watoto wadogo, hawana majukumu, inatakiwa unaacha. Kwa hiyo una behave kwamba I am now grown up, nahitaji ku settle down, nianzishe familia. The same applies kwa kijana, anakuta yuko busy na michakato yake, ana kitu anafanya, yuko focused, ana vision. Umeelewa? Ameacha mambo ya kitoto kitoto. Umeelewa? Haina maana kwamba anakuwa yuko serious muda wote kauzwa, lakini kuna mambo ya kitoto, anajua kupangilia budget ya muda, ya pesa, ana maadili. That's very important.
Mm. Yes. Kabisa.
Kama hana maadili maana yake hawezi kutunza familia.
Kabisa.
Anajiheshimu, umeelewa? Hayo ni muhimu sana, ndio sifa unasema sasa huyu anaweza akawa. Lakini at the end of the day kuna sifa ya msingi ambayo huwa anasema inawaunganisha wote wawili.
Mm.
Kuendana kwenu. Chemistry.
Okay. Okay.
Kwa sababu mwanaume ni mcha Mungu, muombaji, mtafutaji, haina maana kwamba anafaa kuwa mumeo. Je, mnaendana? Can you make something when you are together? Umeelewa? Nikiwa naye nitaenjoy maisha, tunaweza kujenga, tukikaa tukaongea, tunazungumza kitu kinachoeleweka. Umenielewa? Je, mambo anayofanya, hobi zake ninazifurahia? Umenielewa? Kwa hiyo kuendana pia ni muhimu sana. Watu wengine Ndoa zao zimesumbua simple, unakuta mume hapendi tabia zote za mke wake. Sasa unajiuliza walioanaje au waliunganishwa?
Mm.
Umeelewa? Au hauko interested. Mume anapenda mpira, movie, let's say na kusafiri. Mke hivyo vitu vyote anakereka.
Okay.
Sasa unakuta interest nyingi za mume hazimfurahishi mke.
Mm.
Sasa maana yake hawa watu hawaendani, hawana ile chemistry. Mwingine hata anakuta analalamika, mke wangu anaongea sana. How comes? Yaani ilikuwaje huyu mpaka ukamuoa? Umeelewa? Mimi nitegemea useme, I say mimi napenda mke wangu akianza kuongea hapo mimi nafurahi na burudika. Kwa sababu kwa hiyo ndio kuendana. Kuna mwingine kuendana sio kwamba mnakuwa mna tabia moja inayofanana.
Yeah.
Not necessary.
Yeah, no.
Ila unaipenda tabia ya mwenzio.
Mm.
Umenielewa eh? Yes, mimi na shauri watu wakiwa ukiolewa na mtu ambaye unampenda, haboi.
Mm.
Unapenda vitu vyake, haboi. Kama anaongea sana wewe unapenda, haboi, unajisikia raha. Yaani redio unazima TV unaendelea kumsikiliza. Umeelewa bana? Unaolewa na mwanaume anapenda muombaji, anaomba asubuhi, jioni, anaomba, analia kila siku. Ukishamjua hivi tangu mwanzo ukawa unampenda, yaani akiwa tu anaingia kwenye maombi wewe unajisikia raha.
Unachemsha chai kwa ajili ya wageni.
Kwamba akitoka hapa atakunywa uji sasa mume wangu. Lakini sasa kasheshe inakuja pale una feel yani unakuwa bored. Lakini ukimpata mtu ambaye mna chemistry, ukisema bwana, sasa nilikuwa na nimeitwa kwenye seminar sehemu fulani, sema wow, I said baby itabidi kesho nitakuwa na kuombea.
Mm, yeah.
Umeelewa? Ukisema unakuja na story bwana, Matendo ya Mitume 5, ile inataka ifanane na habari ya kwenye Wafalme wa Pili, unaelewa? Chemistry inakuwepo. Lakini shida pale huyu anazungumza nyeupe, huyu black.
Mm.
Ndo lazima iwe ngumu. Kwa hiyo unapoangalia sifa pamoja na hizo za msingi, lakini pia chemistry is very important.
Yeah.
Yeah. Lakini pia kwa wale ambao maybe tayari wameoana na mtu afu ana feel like we don't match.
Mhm.
Ameshaolewa na mwanaume afu baadaye anagundua da, huyu mwanaume mbona nilichochora.
Mm.
Mm.
Mbona hichi sasa ni kimeo. Umenielewa? Umeoa mke ulidhani ni muimbaji, shangaa ajui hata kuimba.
Mm.
Ndio maana ni muhimu sana kumfahamu mtu. Sasa nasema kwa mtu ambaye tayari yupo na mtu aina hiyo, usimwache.
Mhm.
Sawa? Binadamu tumepewa uwezo wa kujifunza tabia mpya na tumepewa uwezo wa kumaster in a situation. Umenielewa? As long as tayari you are connected, jizoeze kuadapt vile alivyo, ndio kunaitwa kuchukuliana. Na ni moja ya sifa ya mapenzi. Ameshakuwa wa kwako huyo, ndio wako. Umenielewa? Anza kumchukulia, anza kumfundisha taratibu.
Bomu lako.
Kuna mwingine hana kitu fulani kwa sababu hajawa exposed to that environment. Inawezekana hapendi outing, hajawahi tolewa outing akaziona outing zilivyo. Ukamtoa outing unashangaa wow, ndio imekuwa interest yake. Hapendi kusoma vitabu, hujawahi kumtafutia kitabu kizuri, mtafutie kitabu, fuatilia issue zipi anazipenda, mpe kitabu, utashangaa anasoma kuliko wewe.
Kizuri ya.
Kwa hiyo any behavior inaweza kuwa developed, anaweza kudevelop interest. Umenielewa? Yeah, kwa hiyo tulizaliwa tukawa exposed kwenye mazingira fulani ndio yakatufanya hivi tulivyo. 85% ya mtu yeyote yule ni matokeo ya malezi ya nyumbani kwake. Hata ukikuta mtu ana hasira sana, fuatilia nyumbani kwao. 85% ya tabia zake ziko influenced na nyumbani kwao. Kwa hiyo that means kama aliweza kuwa influenced na nyumbani kwao, taratibu anaweza kuwa influenced na wewe pia. Lakini inahitaji upendo na kumchukulia. Ukitaka abadilike abruptly, itashindikana. Kumbuka ameishi miaka 25 vile alivyo, ndio umekuja umemuoa. Sawa, unataka ndani ya miaka 3 uninstall. Haiwezekani. Kudelete yale mafaili ni process. Lakini hiyo process inaweza kuwa faster zaidi ikiwa reinforced na mapenzi na upendo, ukaonyesha kwamba pamoja na kwamba mke wangu upendi hivi na mimi ndio napenda, lakini twende hivyo hivyo baby, twende bwana leo, hivyo hivyo taratibu. Mtu anaelewa, okay, anaona na yeye, wewe ni msupport japo kwa I don't feel like doing this, lakini ngoja nifanye kwa ajili ya mwenzangu. Anajikuta interest imefanya nini? Hata unaenda naye kwenye mkesha. Mwambie bwana, wewe nenda utalala, unamchukulia na blanketi kabisa, wewe ukichoka utalala, unisubiri tu mimi mwenyewe nisiwe peke yangu. Hivyo hivyo anashangaa baadaye yuko interested. Kwa hiyo
Brother Maduka.
Kwa kweli nafikiri mwalimu amejitetea kwa wale kugusa kila maeneo na nisiongeze nikalete nikaharibu zaidi, lakini mambo uliyozungumza ni ya msingi kwa mtu yoyote, aidha anataka kuolewa Anaye kama mimi ninayetaka kuoa. Kabisa. Nimeyapata rafiki yangu na nitarekebisha panapo majaliwa haraka iwezekanavyo.
Asante sana. Muhimu sana. Unaacha mambo ya usukumani kule.
Ya, yale nitabidi kuyasahau kabisa.
Unakuta baby ni Makonde kidogo ya Dar es Salaam.
Unapata ya Dar es Salaam.
Taratibu.
Taratibu taratibu.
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 Mpenzi mtazamaji wa kipindi chetu cha Muyo TV, Furahia Mahusiano. Swali letu ni kama jinsi alivyojibu mwalimu na jinsi wengine tulivyoweza kuchangia, ni kwamba inabidi tuchukuliane madhaifu na mambo mengi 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 mno. Pia ni mambo mengi ambayo amezungumzia. Nadhani mmesikiliza, mmepata vitu tofauti tofauti na tutafanyia kazi kwa wale ambao ni masingo. Tunawapenda sana. Tunaomba komenti zenu kwa ajili ya kupata kipindi kingine kizuri zaidi ya hichi.